Ni mlango wa saa 11 alfajiri, lisali moja kabla ya gari za abiria katika stendi kuu ya mabasi kuanza safari zake kutoka Tabora kuelekea mikoa mbalimbali hapa nchini. Kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora kikiongozwa na mkuu wa usalama na udhibiti barabarani, Naibu Kamishina Ahmada Hamisi, wameendesha zoezi la ukaguzi wa mabasi, upimaji wa kilevi kwa madereva sambamba na kuzungumza na abiria.
Tupo hapa hii leo kwa operation. Tupo hapa kwa operation. Lengo kubwa ni kudhibiti ajali. Tuwaombe abiria kutoa taarifa pale ambapo mnaliona tendo lolote linafanyika barabarani ambalo linaweza likasababisha ajali.
Pengine hatua ya operesheni hiyo inazungumziwaje na miongoni mwa madereva na abiria?
Ushauri wangu ni kuwapa hamasa, tuna elimu ya kutosha hawa madereva, lakini sisi wenyewe inatakiwa tunapaswa kusimamia sekta hii ya kuwachunga madereva wazembe kama ambao wengine ndio wanaotusababishia mpaka wengine tunaonekana kama vile ni wazembe.
Na wasa madereva wenzangu, tusiwe kama chimbuko au tusiwe kama jalala kwamba kila wakati tunanyosha sisi vidole. Ifike wakati tujitathmini wenyewe, tuone kwamba tunachokifanya sio sahihi, tuwapeleke abiria salama, basi na kumshukuru Mungu. Ndio hilo tu.
Mpaka kufikia hitimisho la ukaguzi huo, jumla ya gari tatu ikiwemo ya kampuni ya NBS zilizuiliwa kuendelea na safari zake mpaka zitakapofanyiwa matengenezo, huku zoezi hilo ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na ajali nyingi za barabarani ambazo zimekuwa zikijitokeza mwishoni mwa mwaka.
Kwa ujumla kuna gari moja tumelisimamisha usafiri mpaka lifanyiwe matengenezo, na abiria ambao walikuwemo katika basi hilo watapewa basi nyingine. Lakini pia kuna mabasi mawili tumeyataka akafanye matengenezo kwanza ndipo yaondoke. Hayo uharibifu wake ni au kasoro zake ni ndogo, kwa hiyo baada ya kurekebishwa hayo hizo kasoro yataendelea na safari.
Ripoti kutoka mkoani Tabora, Ali Kasheshi, EATV saa 1.